Mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na Harmonize Konde Boy bana. Konde Boy kupitia Insta story yake bana kaposti maneno fulani ambayo kama yanalaumu, kama yanamlaumu vile mtu fulani, lakini kupitia Insta story yake bana ameweka ujumbe ambao tunaweza kujadili mimi na wewe na jinsi gani ya kumsaidia Harmonize. Harmonize kupitia Insta story yake bana ameposti ujumbe ambao unasema ya kwamba umeniingiza chaka, yani amemuingiza chaka bana, amemuingiza chaka bana, ni kama kumlaumu mtu fulani bana, kamdanganya njia ambayo sio sahihi. Yani unaona, ameandika msanii Harmonize kwenye Insta story yake, umeniingiza chaka, mbona la kwangu halifanyi kazi zamaradi. Unaona, amemuingiza chaka bana, mbona bango lake halifanyi kazi zamaradi bana, zamaradi analaumiwa, amemuingiza chaka, mbona la kwake halifanyi kazi. Kumbuke zamaradi ndio bana alikuwa mtu wa kwanza kuweka mabango ya wapendanao bana. Kutana na binadamu wa kwanza kuwaeleza wanaopendana kupitia billboard, yani kupitia mabango bana. Kutana na binadamu wa kwanza ambaye ni zamaradi bana, kuwaeleza wanadamu, kuwaeleza dunia, kusambazia ulimwengu kwamba mtu unayempenda unaweza kumweka hata mahali hapa bana. Kwa sababu gani tu unampenda? Ulimwengu msaidieni njia nyingine ya bango imeshindikana. Ulimwengu bana msaidieni njia nyingine ya bango imeshindikana. Harmonize bana alivyopost ukurasa huu kwenye ukurasa wake wa Insta story bana, umeniingiza chaka, mbona la kwangu halifanyi kazi, afu akamtagi Zamaradi Nketema bana, akaweka emoji ya kulia afu akamtagi Zamaradi Nketema bana kuwa jamani tumsaidieni njia nyingine ya mabango imeshindikana bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja kwanza kumsaidia issue ambazo wanaweza kama alivyoomba yeye, tumsaidie njia nyingine ya bango imeshindikana bana. Mdau alisemaje huyu hapa? Harmonize msanii. Ngoja hii hapa. Hiyo hapa mwingine alisema, Eric alisema moja ya somo kubwa kila mtu anatakiwa kuwa nalo ni kujipenda. Yaani moja ya somo kubwa linalo kila mtu anatakiwa ni kujipenda, self love, na kukubaliana na hali, kukubaliana na hali. Tunashindwa kufanya mambo makubwa, tunashindwa kutumia uwezo wetu kwa kiwango kikubwa na tunapoteza muda mwingi kwenye kutojijali. Tunapoteza muda mwingi kwenye kutojijali na kutokubaliana na hali. Yani hatukubaliani na hali kama Harmonize. Kitendo ambacho siwezi kuwapa lawama watu ikiwemo Harmonize, hashtag Harmonize, naona ni kukosa elimu, ni kukosa elimu tu hii, kwa sababu kila kitu ni hatua na kinafanywa kwa mwongozo. Wale wanafunzi wangu watakuwa wananielewa. Unaona? Saa na mbaya zaidi, watu wanaojua mambo haya wanakaa kimya. Inabidi nitoe ofa kesho nifundishe kwenye peji yangu mambo haya mawili kwa undani, kwa kitaalamu zaidi. Inabidi kesho atoe ofa ya kufundisha mambo haya ya kujiamini kwa ndani kila kitu. Amemshauri Harmonize bana, hawezi kumlaumu. Lakini hii hapa I think Kajala kashtukia kama huyu, shida si mahusiano, shida yake ni kutrend kwenye social media bana. I think Kajala kashtukia mchezo bana, ndio maana anazingua. Kwani ulitumwa mbwa wewe huyo? Kwani ulimtuma mbwa huyo? Tatizo anampenda alisha kudelete. Tatizo unayempenda amesha kudelete, akaweka emoji za kulia. No. Bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata, unaona, mmeshapata mwapendao. Dharau amino tena au hadi tukae ina watoto jamani, unaona. Na huyu hapa alisema kwa wale, unaona, huyu hapa alisema, unaona huyu hapa kodi halikopati ibe bango la hiyo kodi mtu akaliibe bango la Kajala izunguke da nzima mpaka nyumbani kwake. Unaona njia aliyosaidiwa, kodi helikopta, kodi helikopta ibebe bango la Kajala izunguke da nzima mpaka nyumbani kwa Kajala bana. Njia ambayo huyu hapa amemsaidia, kwa sababu ameomba tumsaidie njia, huyu hapa amemsaidia njia bana. Kodi helikopta izunguke da nzima mpaka nyumbani kwa Kajala bana. Na Makonde Ulikurupuka Makonde, ulikurupuka. Mwenzio walipanga na mme wake ndo wakaweka. Sasa wewe bila kufikiria ukakimbilia kutundika bango, utafikiri la bia ya Serengeti. Aya, ongeza hela liendelee kukaa pale. Makonde ulikurupuka bana, wenzake walipanga. Mnaona huyu hapa, lakini akamkimbize kama jogoo, akamkimbize kama jogoo. Kimbiza kama jogoo, kama jogoo tu inavyomkimbiza na wewe kimbiza hivyo. Ukimwona tu anatoka gym, kimbiza. Naona njia hiyo. Mkimbize kama jogoo bana, naamini utampata. Mkimbize kama jogoo, naamini utampata bana. Noma sana. Unaona, akili za kuambiwa changanya na zako, akili za kuambiwa changanya na zako. Huyu jamaa aache ufala, mwanamke ni Kajala tu duniani, mbona wenzio wametwanga na hawajamuona huyu? Mungu anakuepushia balaa gani? Wenzako wametwanga, Mungu anaweza kuwa anakuepushia, afu wewe unang'ang'ania da. Ila Konde ni noma sana, ila Konde ni noma sana. Huyu hapa isema oya jeshi tumwendee Sumbawanga kama vipi? Oya jeshi tumwendee Sumbawanga kama vipi? Lakini huyu hapa alisema Lisa, jamani si aje mwanaume DM, naona na mbona mnahangaika na mabango yenu tu huko, mimi nipo. Mchungaji amejibu maombi. Unaona, mchungaji amejibu maombi bana. Lakini huyu hapa, huyu jamaa kutongoza hajui, au jamaa hajui kutongoza, tembea uchi. Unaona huyu hapa Harmonize tembea uchi bana, unaona. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba da Konde kwenye bango pale angekuwa Kajala Farida peke yake, zoezi lingekuwa jepesi kaka Harmonize. Konde angekuwa pale hayupo Harmonize, angekuwa Kajala tu, zoezi lingekuwa jepesi. Kwa hiyo nataka ukaweke bango jingine ambalo linamuonyesha Kajala tu. We ebu mpe mwenzio njia nyingine, wewe hebu mpe mwenzio njia nyingine. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hayo ndio alikuwa mawazo na majibu ya watu na kumshauri atumie njia gani moja baada ya mwingine. Kila mtu tunadhani tumemsikia hapo, lakini na wewe tunakuomba uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kumsaidia Harmonize. Tunamsaidia kivipi? Tunamsaidiaje? Atumie njia gani ili aweze kumpata ampendaye, ampate Kajala bana Farida, ili arudi kwenye himaya, arudi Konde Village. Amemishiwa sana na Harmonize. Harmonize amekuwa ni mtu wa kulialia, ni mtu wa kuteseka. Tumsaidieni jamani, weka komenti yako hapo chini ya hii video, alafu kisha tutajua hata kumfanya, tutajua hata kumsaidia. Hata kama huja subscribe, subscribe sasa hivi kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Tano za nguvu ziwaendee wote wanaofuatilia Safi Online.